Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kiliandaa mafunzo ya kuwajengea uwezo madiwani wanawake wa mkoa wa Mtwara. Na mara baada ya mafunzo hayo, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kilipata wasaa wa kuweza kuwatembelea wananchi ambao ni wanufaika wa mafunzo hayo walioyapata kutoka kwa madiwani. Na miongoni mwa wanufaika wa mafunzo hayo walipata wasaa wa kuzungumza na kueleza namna gani ambavyo mafunzo hayo yamewasaidia.
Kwa jina naitwa Abdul Karim Abdalla Lupimi, ni miongoni mwa vijana wenye ulemavu, ni mkazi wa kijiji cha Arusha Chini, kata ya Chawi, halmashauri ya mji Nanyamba. Napenda kuishukuru serikali pamoja na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwa kutoa elimu kwa madiwani wanawake. Kwanza nawapongeza kwa hilo. Pia nipende kuipongeza serikali kwa ujumla kutokana na kufanikiwa kwa namna moja hadi nyingine. Serikali baada ya kuisimamia kwa muda mrefu, hatimaye nashukuru serikali ilinipatia mkopo wa shilingi milioni 3.5 kama kikundi cha walemavu ambao kwa ujumla tuko watatu. Kwa hiyo nikiwa kama katibu nilihakikisha ninasimamia kila idara mpaka nafanikiwa hili swala. Changamoto ni nyingi nimezipata kutoka mwanzo mpaka nafikia sasa hivi, lakini kikubwa nashukuru na hali ya zamani na sasa ni tofauti, manake sasa hivi naendesha shughuli zangu mimi mwenyewe, naisaidia jamii, familia kwa namna moja ama nyingine. Manake sasa hivi na uwezekano wa kuamka, kula, kulala bila wasiwasi, tofauti na ilivyo kama mara kwanza ambayo ilikuwa maisha ya kubahatisha kutoka hatua moja mpaka nyingine. Lakini kwa sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na Kituo cha Haki za Binadamu. Kwa hiyo serikali kwa ujumla, bado changamoto nyingi ninakutana nazo. Ukiangalia kutokana na mazingira yangu ya kutembea, kuna namna moja ama nyingine ninakwamia. Kwa hiyo serikali nazidi ongeze kuniboresha, maana hata hivyo kiasi nilichopatiwa hakikidhi kutokana na mahitaji. Bado tuko watatu na kile kiasi manake hakikidhi, kuna mahitaji mengine tunakosekana. Tumegawana kile kiasi kwa kila mmoja afanye biashara kwa kwake binafsi, lakini kutokana ndo ipo vitu tumelazimika kugawana, manake kiasi hakikidhi na mahitaji bado ni mengi. Ukiangalia tulihitaji kupatiwa usafiri kama vile pikipiki ya matairi, bajaji. Kwa hiyo serikali tufajieni juu chini kuweza kutupatia vitu kama hivyo, na nashukuru kwa kunitembelea na kuja maeneo yangu kuniangalia changamoto nilizo nazo na nini mkifanya kwa ajili yangu mimi. Kwanza nakumbuka nashukuru serikali mmetambua uwepo wa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo serikali naomba mniongezee zaidi hapa, lengo nitoke hatua moja niendelee hatua nyingine, maana malengo yangu kutoka hapa mpaka kufikia 2025, kama nilikuwa na mtaji wa laki 6 5, basi niweze kufikia milioni 2 3 na kuendelea. Lakini kwa staili hii maana sitafikia malengo, maana changamoto ni nyingi na kiasi chenyewe ni kidogo na hakikidhi kutokana na mahitaji kwa mengi na majukumu yanayonikabili. Maana mimi nina familia, nina baba mama, japo sijabahatika kuoa na sina mtoto, lakini mahitaji nilio nayo kwa jamii nayo pia yananizunguka mimi. Kwa hiyo serikali naomba mnifikirie kwa hilo. Tuko watatu wote tuko hali kama hii, kwa hiyo swala kutembea ndio linatuumiza kichwa. Kwa hiyo tuangalieni kwa ajili ya kutafutia usafiri kwa bajaji pamoja na kutuongeza mtaji.